Mimi naitwa Prophet Dr. ElishaMuliri hapa Dar es Salaam, Tanzania, Afrika ya Mashariki. Na ni kiongozi wa kanisa la Ebeneza. Ninapenda niweze kukutambulisha mkutano ambayo tuko nao hapa ambao umeanza, na tumepokea mtumishi wa Mungu mwenye nguvu ambaye amekuwa baraka katika Afrika hii na katika nchi ya Kongo kwa kipekee. Na tumempokea Tanzania kwa majira haya na tumefurahi kwamba tumempokea, na ndio tukio hili ambalo tumo ndani yake. Tukio hili litaanza kuanzia tarehe 14 hadi tarehe 20 mwezi huu wa Disemba. Tutakuwa na tukio hili lenye nguvu, lenye uwezo mkubwa. Wahubiri wengi watakuwepo kwa sababu tutakuwa na wachungaji wa makanisa yetu yote ya Ebeneza duniani yakiwa na wachungaji wa yale makanisa watakusanyika hapa na wake zao, na washirika wetu wa Dar es Salaam watakuwepo hapa, na tutakuwa na wahubiri kadha wa kadha akiwemo huyu mgeni ambaye tumempokea. Utaona picha hapa sasa hivi na wengine mmeona tayari vidokezo kidogo kidogo hapa vya huyu mgeni ambaye atakuwa miongoni mwa wahubiri. Lakini pia tutakuwa na mhubiri wetu mkubwa hapa Tanzania ambaye Mungu anamtumia sana, Bishop Josephat Gwajima the Honorable. Najua utabarikiwa kwa kumpokea pia katika mafundisho haya na semina hii. Tutakuwepo na maaskofu na mitume mbalimbali ambao watakuwepo, miongoni mwao pia mwingine anatoka Rwanda anaitwa Bishop Dr. Guillaume, na utabarikiwa. Ni mwalimu mzuri sana wa neno la Mungu, na tutakuwa na Dr. Mponzi na wahubiri wengine, wahubiri wenye nguvu, walimu mbalimbali wenye uwezo, na Dr. William Kumiro kutoka Goma, Congo. Kwa hiyo wahubiri watakuwa wengi na waimbaji wengi, kama vile umeona waimbaji watakuwepo kina Modest Morgan, Cosmas Chidumule, Deborah na Magi Muliri, watakuwepo waimbaji wengi. Kama hujafika na kama unapanga kufika, njoo uweze kubarikiwa pamoja na sisi na Mungu atakubariki na kutenda mema. Malengo yetu ya mkutano huu ni kwamba watu waweze kufunga mwaka na uwezo mkubwa na wavuke mwaka na uwezo wa imani yenye baraka, kwamba yote walioshindwa miaka iliyopita wanaweza kuyaweza mwaka unaokuja. Kwa wewe ambaye uko mkoani ama nje ya Tanzania, unataka kufika kwenye semina hii, ukifika tu Dar es Salaam, mji mkuu wa Tanzania, Dar es Salaam, chukua usafiri wowote, teksi, pikipiki, basi ama mwendo kasi, waambie wakushushe kituo cha Kinondoni Studio. Kituo cha Kinondoni Studio nyuma ya ofisi ya Dar Express ya zamani. Ukifika tu pale, uliza wale wenye vioske, wa vijana wa pikipiki, wa mateksi pale, hayo maduka maduka hapa, uliza kwa Nabii ElishaMuliri ni wapi. Hapo ni maarufu sana, wote wanajua, vijana wa pikipiki wanajua, maduka yale wote wanajua, Kinondoni Studio nyuma ya ofisi ya Dar Express ya zamani. Na ukiona unapotea, unaweza kupiga simu ambayo utaiona hapa kwenye runinga yako ama kwenye mtandao wako unapotuangalia hapa, utaona namba za simu, upige hizo namba na utaelekezwa jinsi ya kufika hapa. Mkutano huu unaanza hii tarehe 14 Jumanne hadi Jumapili kwenda Jumatatu, tunamaliza tarehe 20, tunakuwa tumemaliza, na Jumanne tarehe 21 wageni wetu wanakuwa wanaondoka. Kwa hiyo njoo uweze kubarikiwa pamoja nasi, naye Mungu atakubariki. Tutaombea mahitaji mbalimbali, wagonjwa wataombewa, wenye shida watafunguliwa, na tutakuwa napata nafasi ya kuwafundisha watu kulielewa neno la Mungu.
Mko wapi? Sijasikia shangwe bado.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.